Naam, karibu mtazamaji wa Supa TV. Niliendelea kukuambia kwamba tunazungumza na mashabiki hapa katika tawi hili la Young Africans lililopo Kimara, tawi ambalo linafanya vizuri kwa kweli. Wao wanafanya hamasa zipi kuelekea kwenye mchezo, na hapa pia tupo na kiongozi ambaye tutapiga naye story mbili tatu kujua kipi ambacho wao wanacho kuelekea kwenye mchezo wa fainali. Bwana kiongozi, hapa wanakufahamu kwa majina gani?
Naitwa Chacha Yanga.
Chacha Yanga Mkuria.
Yeah. Ingawa babangu yuko lakini naitwa Chacha Yanga.
Ndio.
Yeah.
Bwana, kinyumbani wanasemaje kuelekea kwenye mchezo wa fainali kwa kilugha cha nyumbani?
Tikuma hai e finali. E finali ilikuwa mbele ito. Raja Tanzania.
Unaamini kabisa kombe linakuja Tanzania?
Naamini 100%.
Bwana, pia kama kiongozi wa tawi hili la hapa kuelekea kwenye mchezo wa fainali, mchezo ambao kwa mara ya kwanza nadhani wewe unaenda kushuhudia, maandalizi yapi unayo kuelekea kwenye mchezo husika?
Yeah. Maandalizi yetu yako vizuri sababu mimi hapa nipo na nakusanya wanachama. Tumeshalipia gari yetu ya kwenda kushuhudia finali. Watu wamejitokeza kwa wingi sana. Watu wanataka washuhudie finali. Sio wenzetu finali ambayo ilikuwepo miaka 70 na ngapi hatujazaliwa. Leo mimi naenda kushuhudia finali mimi na wanangu mimi kuangalia finali na familia yangu.
Unaenda na familia. Una familia watoto wangapi?
Watoto wawili.
Simba Yanga au hawezi kuipenda?
Hao wote Yanga. Hawezi.
Bwana, mchezo wa fainali unauchukuliaje kwa upande wako? Ni mchezo rahisi ama mchezo mgumu? Kwa sababu pia unaamini kwenye kikosi chako kwamba ni bora zaidi ya kikosi ambacho ni cha wapinzani wako.
Mimi naamini mpaka tulikofika hapo hakuna timu mbovu. Ila ni kwenda kupambana tu mpira dakika 90. Kwa sababu tuna mwana mbovu naye kufika hapo naye na kwamba anaonekana mzuri. Kwa hiyo cha msingi wachezaji waende kwa kumheshimu. Watumie nafasi wanazozipata waweze kupata matokeo. Kwa sababu mimi nimeangalia mechi yao. Nimefuatilia sana wacheza na nani hawa Aseki, nimeangalia nje nani, nikaona wachezaji jinsi walivyo. Sio wazuri sana lakini huwezi kujua ile ni finali. Kombe liko uwanjani. Kwa hiyo usiangalie kodi zao jinsi wanavyofanya, unaenda wafanya kodi zao, nenda kacheze mpira, mheshimu mpinzani, tafuta matokeo. Nashuhudia kuna mwenzetu mmoja huko upande wa Msimbazi alitolewa timu mbovu sana huko. Alishinda goli 2 akaja akapiga chuma 3 hapa akaondoka, wanashangaa vipi timu ilikuwa ni mbovu, lakini ndio mpira ulivyo. Kwa hiyo na mimi na viongozi wetu wamejipanga kwa vizuri na wachezaji wetu wanawaheshimu washikaji, tupate dakika mpira dakika 60 na mimi kombe linabaki hapa. Na naamini hapa nakula chuma 4. Zipo kabisa, naziona chuma, naziona chuma 4 zipo.
Unaziona za wazi kabisa.
Zawadi zipo kabisa chuma 4. Chuma 4 zipo.
Bwana, unajiamini sana.
Najiamini mimi, najiamini na mimi uhakika ushindi upo. Yaani hao jamaa tunawapiga na tunawapiga na kwao. Mimi naamini hivyo. Kwa uwezo wa Yanga. Yanga kufunga TP Mazembe nje ndani kwamba sio kwamba TP Mazembe ni mbovu. Yanga ni bora ipo TP Mazembe lakini wamekutana na ubora bora lakini sisi tumewazidi ubora vile vile. Unaona?
Unaamini kwenye timu yako.
Naamini nami timu yangu naiamini.
Bwana, sasa pia umefanya hamasa gani kwa shabiki wote wa Young Africans ambaye unakutana naye kumwambia afike Jumapili pale katika uwanja wa Mkapa kuitazama fainali hii?
Mimi naomba kuna mashabiki wa Simba hapa, wengine wameshanunua kadi. Mashabiki wa Simba 10 wanataka washuhudie finali. Na kuna baadhi wao watatu wamevaa jezi za Yanga.
Unawajua?
Na wajua.
Tuambie majina yao ili mtu ajue.
Kuna mmoja anaitwa Hasani, kuna mshikaji mmoja mwingine yuko bondeni hapo wawili ambao sio lakini wote wamenunua jezi za Yanga wamevaa.
Au kama wamehamia Yanga kwa sababu ya fainali.
Wamehamia Yanga. Wanataka kushuhudia finali ya kipindi hiki, sio finali ya miaka 70 na ngapi au sio tukuepo. Waangalie finali hiyo wao wasimulie wanao, mimi angalie finali Yanga akicheza, wasimulie wanao.
Unawaambiaje pia watazamaji wa Supa TV kuelekea kwenye mchezo wa fainali kama kiongozi wa tawi hili?
Mimi cha msingi nashukuru Mwenyezi Mungu hiyo siku ifike salama tu. Ifike salama tu na mimi tutaondoka na ushindi mzuri na kombe tabaki Tanzania hapa. Na pia namshukuru Mama Samia kwa hamasa aliyopatia sisi. Wanasema kama eti Mama Samia kwamba ni Yanga. Hapana, Mama Samia kwa hivyo fikia Yanga ilivyofikia, lile kombe likija hapa ni heshima ya nchi vile vile. Kwa lazima atoe motisha wa wachezaji vile vile na hamasa kama vile, kwa sababu mama katoa ndege kwenda huko na kurudi. Watu wanasema mama anafanya nini? Hapana. Hiyo ndege anayotoa wanatumia wa Tanzania, sio watu wa nje. Wanatumia wa Tanzania, sisi tunatumia sisi. Hiyo ni kodi yetu, najua watu tunatumia sisi. Hasa wao inauma nini kimfano? Na wao basi wasubiri wafike huko na wenyewe mama waone kama mama atawapatia hiyo jinsi anatupatia sisi, na wao waone kama watapewa. Sisi mwaka wa kwanza tumeingia final. Sasa tutaka mwakani sisi klabu bingwa tufike zaidi ya nusu huko. Ila wao kama ligi yao ni robo robo hiyo hiyo, wao watakuonyesha robo. Sisi mwaka wa kwanza tumeingia mpaka final, kombe linabaki hapa. Sisi tunavunja rekodi hiyo. Kwa hiyo mwaka tena mwakani tunajipanga tena kwa ubingwa. Hii wao wanaishia robo, nataka tupite zaidi ya hapo sasa. Tunataka sisi hicho.
Mimi nikushukuru sana kiongozi.
Asante sana.
Asante bwana, umemsikia kiongozi kile ambacho amezungumza yeye kwa upande wake kuhusiana na mchezo wa siku ya Jumapili, mchezo ambao tunaona hamasa zikiendelea kwa upande mkubwa zaidi, viongozi pia wakiendelea kufanya hamasa kubwa, lakini pia kama viongozi hapa wakiendelea kufanya hamasa kubwa. Hii ni Supa TV, tuisogezee anga yako na tumekusogezea anga yako, na hapa na sisi tupo kwenye matawi, kila baada ya tawi kujua wao wana kipi kuelekea kwenye mchezo wa fainali siku ya Jumapili.